Mark 10:46. Mark 10:46 ama kitabu cha Marko 10:46. Angalia ni watu wangapi unaotembea na wao, kwa sababu mahali umefika kwa maisha ni watu. Mahali umefika katika maisha tunaishi ni watu. Bwana Yesu asifiwe. So I want to tell you that see those people whom you are working with, whether they are people of profit in your life or they are people who are if it is people who are bringing desolation or destruction in your life. Kwa sababu yale maisha mahali umefika ni watu. Kama si watu, ni madhabahu ya kwenu ile iko huko. Kwa sababu kuna vitu ambavyo zinaweza zikabadilisha mtu. Ni kama si watu, ni madhabahu. Na kama si madhabahu, ni watu wale wanaokuzunguka. Ndiposa unaona kwamba katika kitabu cha Zaburi 1, Psalms 1, inasema kwamba kubarikiwa na mtu asiyekwenda katika njia ya wakosaji, asimame kwenye baraza wenye mizaa, ama akae karibu na watu waovu. Those are the people ambao unaweza kukaa na wao, watu ambao wanatafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, watu ambao wanaweza kufeel mwanadamu mwingine akiteseka, they feel the pain. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuhisi huo uchungu, wanaweza kuhisi yale mambo huyo mtu anapitia. Those people can feel for you. Naomba ukapate kulisomea katika kitabu cha Mark 10:46, 10:46.
Nitasoma katika kitabu cha Marko 10 mstari ni wa 46. Unasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji.
Anza tena.
Nitasoma Marko 10:46, nasema hivi: wakafika Yeriko,
Wakafika Yeriko,
hata alipokuwa akishika njia
hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
mwana wa Timayo,
mwana wa Timayo, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
alikuwa ameketi kando ya njia.
47, 47. Naye aliposikia
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake
alianza kupaza sauti na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu."
na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." 48. Na wengi wakamkemea
Wengi wakamkemea ili anyamaze,
ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
lakini alizidi kupaza sauti,
"Mwana wa Daudi unirehemu."
"Mwana wa Daudi unirehemu."
49. Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama na akasema,
"Mwiteni."
"Mwiteni."
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita."
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita.
40, 50. Akatupa vazi lake,
Akalitupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu. 51. Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akamjibu akamwambia,
"Wataka nikufanyie nini?"
"Wataka nikufanyie nini?"
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona."
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, Akamwambia, "Mwalimu, nataka kuona."
Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya."
Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya."
Mara akapata kuona, akamfuata Yesu.
Mara akapata kuona, akamfuata Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Baba, ni asante kwa sababu ya neno hili Bwana Yesu, kabali unitumie kama chombo ili kuwafikia watoto wako. Kwa jina la Yesu na mara kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee watu wa maana katika maisha yako. Maandiko nasema kwamba kipofu Bartimayo alikuwa akiomba watu wampatie fedha, na alikuwa anakaa kando ya njia kama ilivyo kawaida ya watu ambao ni vilema na watu wanaohitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko nasema kwamba ikawa siku moja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa anapita katika njia ile ambayo Bartimayo alikuwa. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa kipofu lakini usije ukazima masikio yako upate kusikia. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya Bartimayo. Bartimayo alikuwa hawezi kuona, lakini masikio ilikuwa inasikia. Unajua, mara nyingi unaweza kosa kuona, lakini masikio inaweza kusikia. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba Bartimayo alisikia kwamba Yesu anapita njia ile. Haikuwa siku ya kwanza kwa Bartimayo kusikia habari ya Yesu. Haikuwa siku ya pili kwa Bartimayo kusikia habari ya Yesu. Bartimayo alikuwa anasikia habari ya Yesu mara kwa mara, lakini ikawa siku moja, haikuwa siku ya kawaida, wakati ambapo Bwana aliamua kupita karibu na Bartimayo. Bartimayo hakujua ya kwamba Yesu atapita pale, na maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa anapita na watu wengine, na watu waliokuwa karibu na Yesu. Ikawa wakati Yesu anapopita mahali pale, Bartimayo akasikia kwa masikio yake ya kwamba huyo ni Yesu anapita. Na pia alikuwa na watu wengine mahali ambapo alikuwa amezoea kukaa akiomba watu wamsaidie. Si kwamba Bartimayo alikuwa anapenda kuomba hizo sadaka. Si kwamba Bartimayo alikuwa anapenda pesa, hapana. Alikuwa anaomba kwa sababu hakuwa na another option. Hakuwa anajua chochote, hakuwa anajua nini anaweza kufanya ili apate kuona. Unajua siku za leo kuna madaktari na kuna madaktari wanatibu macho, lakini ikifika wakati wa kutokuona, madaktari wangu wanasimama na salimu amri, wanasema kwamba huyu hawezi akaona. Tumepima na tumeona kwamba hii macho imeharibika, mishipa inayoweza kumfanya aweze kuona haiwezi kufanya kazi. Kwa hivyo Bartimayo alikuwa amefika wakati ikawa hawezi kuona tena, hata akapelekwa kwa daktari angeweza kuona. Na kwa hivyo Bartimayo alikuwa na shida kubwa. Si kwamba Bartimayo alikuwa kipofu peke yake, kulikuwa na vipofu wengine waliokuwa pamoja naye, kulikuwa na wengine waliokuwa na shida ya kusumbuka na nile kusumbuka na ulema ama ulemavu, walikuwa ni wengi. Lakini Bartimayo akiwa katikati yao akasikia, akaona kwamba hapana, mimi ni kipofu ndio, lakini sifurahii hali yangu ya upofu, sifurahii shida ambayo nimekaa ndani kwa muda huu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu ni mtu ambaye hawezi kuona, hawezi kulima, ni mtu ambaye anaongozwa na fimbo. Haleluya. Mtu akiwa kipofu anakuanga kwenye giza kuu. Kuna vipofu wengine wanafurahia upofu wao kwa sababu wanapata pesa, mali na utajiri kupitia upofu wao. Kuna mwingine anaona kwamba katika upofu ambao Bwana alinipa ni kwa sababu niweze kufaidi. Kwa hivyo anasema kwamba Mungu aliniumba hivi ili nijipatie mali na utajiri, lakini kwa Bartimayo ilikuwa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bartimayo ilikuwa ni tofauti. Jambo hili lilikuwa limemsumbua Bartimayo muda mwingi, lilikuwa limemtesa sana, kwa sababu alikuwa amedharauliwa. Unajua, ukiwa katika familia na upata kwamba wewe ndiye kipofu, watu watakuwa wanasema ule kipofu wa pale alikuwa ananiomba pesa, yule kipofu wa pale. Unajua huyo kipofu anakuanga mchafu sana. Kuna aibu fulani ambao Bartimayo alikuwa amepitia. Kuna aina fulani ya matatizo ambao Bartimayo alikuwa amepitia. Ninakupatia picha halisi ya mtu aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Lakini Bartimayo, kuna jambo nzuri hapa, ama kuna habari njema. Alikuwa hawezi kuona, lakini angeweza kusikia. Alikuwa hawezi kuona, lakini masikio yake ingeweza kusikia. Unajua Bwana hata kama atakunyima vitu, hata kunyima vyote. Unajua huyu Bartimayo alinyimwa macho, lakini hakunyimwa masikio. Haleluya. Kwa hivyo ni jamaa alikuwa katika shida kubwa. Na ikawa wakati wa jioni, Yesu alipokuwa akipita pale kama desturi yake na kawaida yake, yule kipofu Bartimayo akasikia Yesu anapita, akasikia habari ya Yesu, akasikiliza kimakini, akasikiliza na akainua masikio yake, akasikia watu wakisema Yesu, akaambia vipofu wengine, huyu anapita, ninasikia ni Yesu. Nimesikia habari ya Yesu ya kwamba anaponya viwete. Nimesikia habari ya Yesu ya kwamba anaponya wagonjwa. Nimesikia habari ya Yesu ya kwamba anaponya watu walio na maradhi magumu. Nimesikia habari ya Yesu ya kwamba anatoa mapepo. Nimesikia habari ya Yesu ya kwamba anatenda mema. Na kama huyo ni Yesu anapita leo, hawezi akanipita, lazima anifanyie kitu. Bartimayo akiwa katika ile shida, akiwa katika hiyo hali, akisikia huyo ni Yesu anapita, akapaza sauti yake mara ya kwanza, akasema, Yesu nihurumie. Watu waliokuwa wakitembea na Yesu wakamwambia, nyamaza, wacha kuusumbua Bwana mkubwa. Maandiko yanasema kwamba akazidi kupaza sauti yake, akazidi kumwita Mungu. Biblia inasema kwamba Yesu aliposikia Bartimayo akasema, achaneni na Bartimayo, acheni Bartimayo akuje kwangu. Maandiko inasema kwamba akawaambia wale watu, acheni Bartimayo akuje. Wakati Bartimayo aliposikia kwamba Bwana mkubwa amekubali aende kwake, akaenda kwake akamwambia, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamuuliza, unataka nini Bartimayo? Bartimayo akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ninataka kuona. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Maandiko inasema kwamba Bartimayo akatoka pale akiwa na macho ya kuona, akiwa na furaha tele, akiwa anashangilia, kwa sababu mateso iliyomtesa miaka mingi, mateso iliyomhangaisha, kutokuona kwake, madharau yake ikawa imefika mwisho. Nimetuma niambie mtu mchana wa leo, kuna hali fulani ambayo inaweza kuwa inakusumbua katika maisha yako. Kuna hali fulani ambayo unaweza kuwa unatatizika. Maandiko yananiambia kwamba wakati Bartimayo aliposema Yesu nihurumie, maandiko yanasema kwamba waliomzunguka Bartimayo na waliokuwa pamoja na Yesu wakamwambia nyamaza. Ni kwa sababu kwa mwanadamu hakuna msaada. Ninataka nikuambie kitu kimoja. Bartimayo alikuwa anataka rafiki ambaye anaweza kumwambia Yesu huyu ako na shida. Bartimayo alikuwa anataka rafiki anayeweza kusimama naye, hata kama alikuwa anakaa karibu na watu, wale watu hawakuwa wa msaada. Na wakati alipohitaji msaada, wale watu walimwambia haiwezekane. Ni kwa sababu bwana mkubwa hataki, anataka amani. Lakini ikawa Bartimayo aliposikia kwamba hakuna mtu anamsikia na watu wanamkemea na kumkejeli, naye Yesu akasikia kwa umbali, akasema hapana, achaneni na yeye, wacheni akuje kwangu. Nataka nikwambie mpendwa, mchana wa leo unahitaji watu ambao wanaweza wakakuwa na huruma na wewe, watu ambao wanaweza wakakusaidia, watu ambao ukiitana wanaweza wakaitika. Haleluya. Hauhitaji wingi wa marafiki, marafiki wanaoleta hasara kwa maisha yako, marafiki wanaokuhitaji wakati tu uko na kitu, lakini wakati unateseka hawana haja na yeye, hawana haja na wewe, hawana haja na wao. Unahitaji rafiki ambaye anaweza kusimama na wewe wakati wa tabu. Maandiko yanasema kwamba Bartimayo alitafuta huyo rafiki, lakini hakumwona. Hata wakati alihitaji msaada, hata wakati alihitaji msaada, walimwambia hapana, wacha kusumbua bwana mkubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu kuna mmoja ambaye hawezi akakuaibisha.
Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati Bartimayo alipoongea sana, maandiko inasema kwamba alipomwita Yesu akaitika, akaenda kwa Yesu akiwa na furaha. Hata maandiko yananiambia kwamba aliweza kutupa nguo yake, ni kwa sababu ameitwa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba leo ndio siku yangu ya mwisho kuwa kipofu. Na kweli alipoenda mahali pale aliweza kupata kuona, alipata rafiki wa ukweli, rafiki ambaye anaweza akamuitika, rafiki ambaye akimuita anajibu, rafiki ambaye ni rafiki wa maana. Ndugu yangu, dada yangu, unachohitaji kwa maisha yako sio marafiki wengi, unahitaji rafiki mmoja ambaye anaweza kusimama na wewe, ambaye anaweza akakuitika, ambaye anaweza kufanya jambo unapokuwa kwa shida, anaitika. Huyo rafiki sio mwingine, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mama yako anaweza akakudharau, watu wenu wanaweza kukudharau, lakini Yesu mwana wa Mungu ukimuita anaitika. Hata kama utamuita usiku wa manane, atakuja kwako na kutenda. Maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo 3:20, ninasimama ninabisha mlangoni, ikiwa mtu atafungua mlango, nitaingia, nitakaa, nitakula na yeye. Huyo ndiye rafiki Yesu. Ukimuita anakuja na anatengeneza maisha yako. Uachane na marafiki wengi, kwa sababu hata marafiki umekuwa na wao, wengine wamekuwa na hasara. Chanzo cha matatizo umepitia ni kwa sababu ya marafiki wengi. Kilio kingi ambacho umelia, hata kupoteza mchumba au mume ni kwa sababu ya marafiki. Hata kupoteza kazi, marafiki wamehusika, lakini Yesu anahusika katika kutenda yaliyo mema. Ninakuhimiza mchana wa leo, unahitaji msaada wa mbingu, hauhitaji msaada wa wanadamu, kwa sababu wanadamu watakusaidia kwa muda, na wanapokusaidia wataenda wakisema, na hata akikupeleka kazini leo, kesho atalipa kazi ufutwe, kwa sababu kwa mwanadamu hakuna msaada. Bartimayo akajua kwamba msaada wangu uko kwa Yesu peke yake. Akasimama akaitana, akasema Yesu ni rehemu. Walikuwa waliokuwa wakimzunguka wakamwambia, wachana, anyamaza, wacha kupiga kelele. Lakini jambo moja inanifurahisha na Bartimayo, hata walipomwambia nyamaza, hakunyamaza, aliendelea kupiga kelele. Kwa hivyo niko na haja nikwambie mchana wa leo, hata kama inafika wakati unaona shida zimekuwa mingi, usiache kwenye kuita Yesu. Endelea kumuita mwana wa Mungu mpaka atakaposikia. Maybe unataka ndoa nzuri, maybe unataka kazi nzuri, kuwa hujapewa haimaanishi Bwana ataleta. Endelea kulia kwa sauti, ukimwambia mwana wa Daudi, ninakuomba unirehemu, ninakuomba upate kunibariki, kwa sababu mahali popote Yesu alipopita aliwacha kama ametenda mema. Unachohitaji mchana wa leo ni kumwambia Bwana, shughulika kwa maisha yangu. Wanadamu wamenichosha, wamekuwa marafiki, mara nyingi nateseka na umea kwa sababu yao. Unachohitaji katika maisha yako mchana wa leo ni kumwambia Bwana, ninakuja mbele zako, Bwana nisaidie. Usiwache kumwita mwana wa Mungu. Naomba ufungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Unachohitaji peke yake ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akapate kuhudumia maisha yako. Matendo ya Mitume sura ya 3. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Matendo ya Mitume sura ya 3:14. 14 nasema hivi.
3 mstari wa kwanza.
3 mstari wa kwanza unasema hivi. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 6, saa 9 tu. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango Wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. 4. Na Petro amkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. 5. Akawaangalia akitarajii kupata kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. 7. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na viundo na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. 8. Akaondoka upesi akisimama, akaanza kwenda akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maandiko inasema kwamba kulikuwa na jamaa mwingine aliyekuwa akichukuliwa na watu wa msaada. Watu wa msaada. Kuna watu waliokuwa wakichukua huyu kiwete na kumweka katika mlango wa mzuri, mahali ambapo kuna destiny. Haleluya. Watu wa msaada. Ni watu wanakuja kwa nyumba yako, ule mtu wa msaada wanaanza kukuambia ni mbaya. Ule mtu wa msaada kwa maisha yako wanakuambia huyu mtu si mzuri, lakini wao hakuna kitu wanaleta kwa maisha yako. Haleluya. Hawakusaidii. Hakuna kitu amekusaidia nacho. Lakini anapokuja kwako anaanza kukuambia mtu fulani ni mbaya. They are destiny killers. People who kill destiny. Ndio walikuwa wanatembea na Bartimayo. Lakini sasa story imebadilika. Tunaona kwamba katika huyu kiwete maandiko yanasema kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanamchukua na mpeleka kwenye mlango wa kanisa. Walikuwa wanamchukua pale na kumrudisha kwa nyumba. Si kwamba walikuwa wanataka faida kwa huyo kiwete, hapana. Walikuwa wanataka huyu kiwete asaidike. Amen. Kutembea na watu wa msaada kwa maisha yako. Hawa watu waliokuwa wanachukua huyu kiwete walikuwa wanampeleka kwenye mlango wa kanisa aombe asaidike, asilale njaa. Lakini wale walikuwa pamoja na Bartimayo, wakati alihitaji msaada walimwambia nyamaza. Hawa watu waliobeba kiwete kumpeleka kwenye mlango wa hekalu walikuwa wanamtakia huyu kiwete mambo mazuri. Haleluya. Unatembea na watu ambao ni kupe, wanakuhitaji wakati wanataka msaada, hawana cha kukusaidia. Hata neno moja kukusaidia hawezi kukusaidia, hata kukusaidia tuombe hawezi kukusaidia. Ikifika siku ya Sunday ndio wanakuja kwako, ukae chini muongee. They are destiny killers. Wanaua your physical na wanarudi wanaua your spiritual. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaua the spiritual realm ya Bartimayo. Lakini alipozidi kupaza sauti, wakamwambia enda sasa, anakuita. Haleluya. Mpaka uanze kukataa watu ambao wanaleta hasara kwa maisha yako na sio faida. Keep them off. Si kila mtu wa faida ama msaada ambaye ni rafiki yako. Wengine ya your destiny killers wanakumaliza ukisema bado anatumikia Mungu. Mchana ni rafiki zako, usiku wako kwa waganga. Haleluya. Akihitaji msaada anajua kuna mahali kuna mjinga, nikienda pale atanisaidia. Unatembea na kina nani? Keep off every fake friend. Kila rafiki wa uongo mweke kando. Walk with people who can feel for you. Yuyu kiwete alitembea na watu ambao wanaweza kumpatia msaada, watu ambao wangeweza akiwa anaumia wangeweza kumsaidia. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka ufikirie kwa akili yako, fikiria kwa akili yako sasa. Fikiria kwa akili yako. Mimi natembea na nani? Na tangu naanza kutembea naye amenisaidia nini? Haleluya.
Since uanze kutembea na wao, since uanze kutembea na yeye, kipi cha msaada alichokupa? Wacha kukusengenya. Wacha kila siku naletewa ripoti ati ni yule rafiki wako. Tangu ushike Mungu, nini amekusaidia? Destiny killer anaweza kuwa ni is your best friend, ule rafiki mkubwa kabisa, unaonaga kwamba hawezi kufanyia mambo mabaya. That's your destiny killer. Ni rafiki yako wa karibu sana. Judas Iscariot alijua mpaka mahali Yesu anaingia, hata alikuwa anajua Gethsemane, alikuwa anamjua kwa sura na kila kitu. Haleluya! Destiny killer. You are with them and they are killing your destiny. Tafuta watu wa msaada. Kuna kipindi kilifika, amen. Kuna kipindi kilifika nikahisi ya kwamba natembea at that time na wachungaji ambao walikuwa wabaya. Unajua, ilifika wakati si kwamba niliwachukia, lakini ilifika time nika switch off my relationship with them. Kwanza nikatafuta